Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche kupitia mtandao wa Twitter ameamua kufunguka waraka mrefu kidogo kuhusu kile ambacho kimeshika taswira mpya katika mitandao ya kijamii, huku wanasiasa hasa wa chama tawala wakisema kwamba kuna baadhi ya watu walilipwa pesa kwa ajili ya kushiriki katika maandamano ya siku ya tarehe 29 na vile vitu ambavyo vilitokea tarehe 29, uharibifu wa mali na kadhalika. Lakini John Heche ameamua kuvunja ukimya na kutoa sababu ambazo zilipelekea watu waweze kufanya yale yaliyotokea tarehe 29. Pasina kupoteza muda, naingia moja kwa moja katika chapisho la makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche katika mtandao wa Twitter. Na nukuu, kukaa kwenye dinayo kudharau Watanzania na kuwaona kama wajinga ndiyo chanzo cha matatizo. Mnateka watu, mnaua watu, mnawahoji wanaohoji utawala wenu. Mnaiba uchaguzi kwa kujipa vyeo feki bila ridhaa ya wananchi. Leo mnasema watu wanawachonganisha na kulipwa na watu wa nje kwa sababu ya rasilimali. Mnawaona Watanzania kama hawana akili, sio? Lini mmejua kwamba tuna rasilimali nyingi? Hizo rasilimali zinawasaidia nini Watanzania tofauti na nyie na familia zenu? Watanzania hawatakubali propaganda rahisi kama hizi. Wamekataa udini na hizo propaganda za kitoto watazikataa. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika John Heche, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kiufupi, John Heche anasema kwamba kutokana na dharau ambazo viongozi wamekuwa wakizionyesha ndiyo chanzo cha matatizo ambayo yameweza kujitokeza. Lakini pia hakuishia hapo, akasema masuala ya utekaji pia yanaongeza chuki pia na suala la kuiba uchaguzi na kujipa vyeo feki bila ridhaa ya wananchi. Anasema kunaongeza chuki, ndio maana yale yaliyotokea siku ya tarehe 29, siku ya uchaguzi, kuwa na maandamano ambayo yalisababishwa na sababu ambazo John Heche ameweza kuziorodhesha hapo. Maoni yamekuwa ni mengi kweli katika mtandao wa Twitter. Pasi na kupoteza muda, naingia katika eneo la maoni hapa. Naona watu wafunguka maoni mbalimbali kuhusu hichi ambacho ameandika John Heche, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ningependa kuona kama mwana KOA TV ni yako unashusha hapo katika sehemu ya comment section. Wa kwanza hapa katika eneo la comment section anaitwa MNM anasema ametukana, siwezi kusoma, lakini Jafet Kembo anasema ametukana naye. Teza anasema naongea kama mtu asiye na chama, niseme tu ukweli kama wananiua sawa. Mimi ni kijana wa miaka 24, nimemaliza elimu yangu tangu tayari nina miaka 3 tayari, nasikiaga tu stori za rasilimali, sioni faida yoyote. Jana waziri kasema tuna gesi, lakini mtungi wa gesi mtaani akujaza ni shilingi 24,000 na sio 4,000. Lakini Saidi Kaniki anasema mpaka leo huwa najiuliza lengo la kuteka na kuua hawa watu hasa ni nini? Je, linasaidia kuinua uchumi? Jibu ni hapana. Tabia chafu ikianza katika nchi yoyote inakuwa ndo utaratibu wa maisha na mwisho wao ni taifa kuingia kwenye hatari kubwa. Lakini Rightness Justice anasema kwa damu iliyomwagika nchini haitokuwa na amani, wasidanganyane hata kidogo. Ni muhimu haya yafanyike, ukweli, haki na uwajibikaji. Tatu, maridhiano. Haya yakitengenezwa kwa nia dhati, amani ya kweli itarejea nchini. Hili halina afunika kombe mwanaharamu apite, linahitaji ukweli. Lakini Chimu anasema hebu ametukana, siwezi kusoma. Lakini Injinia Gwamaka anasema CCM ndio ni dini mpya, papa wao akianzisha mahubiri, maaskofu, wachungaji, walei.
Na waumini wote wimbo ni mmoja tu. Lakini Edo Moshi anasema ametukana, siwezi kusoma, lakini Hasta anasema wanajikanyaga tu. Lakini Watungi anasema kuna mawili, aidha hawan ametukana. Lakini King Halal anasema wao wana upofu tayari, hili lilipo wameshalisababisha wao kwa sababu ya tamaa zao ili waendelee kuabudiwa, lakini upofu unawafanya kufikiria Watanzania wa leo ni wajinga, kumbe ndio wale wajinga kwa mambo wanayoyafanya kwa Watanzania, na mwisho wao umefika, hawawezi kukwepa. Lakini Msakatonge anasema wanasumbuka hao, wameshafeli kila sehemu. Lakini PMP anasema ICC Chief Executive should act with speed katika kushughulikia hawa wahuni. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo ametoa katika chapisho la makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye ni John Heche, ambapo ameandika juu ya fununu za kwamba kuna baadhi ya watu walipo kwa ajili ya kusababisha machafuko ya tarehe 29. Tunafahamu kwamba kulikuwa na machafuko sehemu mbalimbali katika nchi hii, ikiwemo Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya na mikoa mingine midogo midogo ambayo iliweza kusababisha vurugu na kadhaa za hapa na pale, na rasilimali nyingi za watu ziliharibika, lakini pia watu wengi pia waliweza kupoteza maisha.